Babake mwanafunzi ambaye aliyeponea tundu la sindano kwenye ile ajali iliyotokea siku 3 zilizopita katika kaunti ya Kisii na kuwaua wanafunzi sita wa chuo kikuu, amesema kuwa amemsamehe mwanamme kwa kutomjuza kuhusu safari mwanawe kwa kutomjuza kuhusu safari akiwa na wenzake. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Kisii ambapo mwanawe anapokea matibabu, Cosmas Nyambane amesema kuwa hana chuki wala hasira yoyote dhidi ya binti yake.
Dorothy, she has been a friend. She has been like a sister to me. Tumekaa naye for long. I can't just talk about.
Mercy Nyambeki ni mmoja wa manusura wawili katika ajali iliyowaua wenzake sita kwenye barabara ya Kisii Kilgoris.
But I thank God because he saved my life. He had a reason maybe for saving my life. Juu aliacha wenzangu wakaaga.
Sita hao walikuwa wanafunzi wa chuo kikuu waliokuwa miongoni mwa watu wanane waliokufa kwenye ajali hiyo.
Nikipona nitarudi shule nimalizie. Yeah, because I know there's a future, there's a bright future ahead of me.
Babaye alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kufika katika eneo la ajali na alipigwa na butwaa kumuona mwanawe kwenye machela akiwa anapokea huduma ya kwanza. Ilikuwa ni picha ya kutisha.
Na hata ukiangalia gari huwezi amini kama kuna mtu angetoka huko, na hakuna injuries yoyote ako nayo, eh? Siwe, mimi nimemsamea hata kama ni nini. Mimi nashukuru Mungu.
Nyambeki na dereva wa lori hii walinusurika kifo katika ajali iliyompokonya Nyambeki marafiki wake sita ambao walikuwa wakisafiri pamoja, akiwemo mwenzake wanayeishi kwenye chumba kimoja katika chuo kikuu cha Kenyatta.
Hata akiangalia wengine marafiki zake mahali wametoka, inaonekana kuna kitu ambacho Mungu anataka amfanyie.
Lakini mamaye Nyambeki, Grace Moraa, amesema mwanawe alikuwa amemahidi kuwa atafika nyumbani mapema baada ya sherehe kabla ya kurejea Nairobi.
Akaniambia nikifike mapema nitakuja nyumbani, nisipofika tutakutana kesho utafute kuku. Kufikia saa 1:30 nimpigie kama watakuja nitengeneze chakula. Simu yake ililia mara moja, mara mbili ililia, mara ya tatu nikapata ni switch off.
Lakini kifo cha marafiki wa mwanawe kinamuumiza moyo mama huyu, ikizingatiwa kuwa ni marafiki wa dhati ambao walikufa kwa pamoja wakiwa kwenye safari iliyojawa furaha na matumaini.
Sitasema kama mwenye Mungu kama alisema wangu ni mzuri, akamwacha na wengine wakauawa. Mimi najua kama Mungu akona reason. Na wale wote marafiki za mtoto wangu Mercy, pia mimi nasema pole na wasifikirie ni kwa nini, lakini mimi najua Mungu akona sababu aliwachukua wote siku moja.
Fred Muturi, KTN News, Kisii.